Jifunze vitu unavyopaswa kujifunza, sio unavyotaka kujifunza. Moja ya mistake kubwa ambayo inafanywa na watu wengi. Watu wengi sana wanapenda kujifunza vile vitu ambavyo wao wanavitaka. Anatamani kwamba akienda katika mafundisho, katika jumuiya ambazo wanakutana mara kwa mara, anahitaji afundishwe vile vitu ambavyo anavitaka. Watu wengi sana wanapenda kufarijiwa, wanapenda kutiwa moyo, wanapenda kuambiwa maneno ambayo ni mazuri katika mioyo yao. Ukiona umefikia katika hiyo level, basi wewe kufanikiwa katika maisha yako itakuwa ni ngumu. Kwenye maisha yako ni afadhali ukajifunza mambo ambayo sio mazuri sana kusikika katika masikio yako, lakini yenye uwezo wa kukusaidia wewe katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako kuna mambo ambayo unapaswa kuyajua, lakini pia kuna mambo ambayo wewe unataka kuyajua. Sasa hayo mambo ambayo wewe unataka kuyajua na mambo ambayo unapaswa kuyajua ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo mambo yenye kukusaidia ni yale ambayo unapaswa kuyajua. Katika maisha yako una uhitaji mkubwa wa kujifunza mambo sahihi, mambo unayopaswa. Basi utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Usipende mambo ambayo yanakuburudisha tu, lakini upate na mambo ambayo yenye uwezo wa kukubadilisha pia. Burudika kidogo na jifunze mambo yenye maana.